Kwa majina naitwa Dr. Stefano Mkakilwa, ni daktari bingwa kutoka idara ya tiba ya magonjwa ya akili iliyopo katika hospitali ya rufaa ya kanda ya Mbeya. Ukizungumzia tiba ya magonjwa ya akili ni kwamba ni tiba inayohusu mtu yoyote, kumtibu mtu yoyote anayekuwa ana dalili zinazoashiria kwamba huu ni ugonjwa wa akili. Nadhani kwa kifupi kidogo tutakumbushana kidogo kwamba dalili za magonjwa ya akili ziko nyingi na majina ya magonjwa ya akili yako mengi, lakini miongoni mwa dalili za magonjwa ya akili tuliweka katika sehemu mbili. Tukasema kuna zile dalili ambazo mtu mwenyewe anakuwa anapitia, anazipata, na kuna zile ambazo mtakuwa mnaziona ninyi mnayomzunguka.
Okay. Ndio. Mm.
Kwa kifupi kidogo, kwenye dalili zile za mtu ambaye anakuwa anajisikia ni kwamba inategemea na aina ya ugonjwa.
Mm.
Sasa hapo kama ni ugonjwa wa psychosis tuliozungumza siku ile, au ndani ya psychosis kuna ugonjwa mmoja unaitwa schizophrenia, ni kwamba mtu mwenye ugonjwa wa schizophrenia anakuwa na dalili zifuatazo.
Mm.
Yeye mwenyewe ni kwamba anakuwa anasikia sauti ambazo wengine hawazisikii.
Okay. Mm.
Zaweza kuwa sauti za wazo lake mwenyewe, anasikia wazo lake mwenyewe, au anaweza anasikia wazo, yani umekaa
Okay. Mm. Ila analisikia, sio anahisi kama wengine tunavyohisi kwamba tunatafakari, ila yeye anasikia.
analisikia wazo, kitu ambacho kwa hali ya kawaida hamna.
Okay. Ndio. Dalili nyingine?
Nyingine katika kusikia ni kwamba unasikia sauti ambazo zinakuwa zinakuambia jambo, ni kama tunaita kwa Kiingereza commanding voices au running commentary, yani sauti zile ambazo zinakuambia fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi.
Okay.
Nyingine ni ile ya kusikia sauti za watu wakijadiliana, lakini majadiliano yao yote yanahusu wewe.
Mm. Wewe, okay.
Kwa hiyo watu watakachokiona kwako kwa hii tu ya kusikia ni wataona vile wewe unavyo respond au unavyoitikia zile sauti.
Mm.
Kwa hiyo unaanza, kama unasikia sauti zinasema toka hapa nenda hivi, unakuta mwenzenu anaanza kutoka hapa anaanza kwenda sehemu, lakini kwenda kwake kutembea hapa na hapa au kurandaranda mitaani au kutembea kwenda hivi kufanya hiki kufanya hiki, ni kwa sababu ya zile sauti anazokuwa anazisikia.
Okay. Mm. Okay.
Nyingine yawezekana ikawa ni kuona vitu ambavyo wengine hawavioni, havipo.
Havioni au havipo katika uhalisia.
Kwa lugha zile nyingine tunasemaga kusikia, kuona maluweluwe.
Yeah, okay.
Yaani anaona pengine dude kubwa lipo pale linamtisha au nini. Hiyo ni moja kati ya dalili. Kwa hiyo utakachokiona wewe ndugu au jirani au nani, utaona anafanya hivi. Yeye kutokana na kuona kitu fulani anaogopa kufanya kitu hiyo, au anateseka kwa jambo lile analoliona. Nyingine ni kuhisi kama kuna vitu vinatembea kwenye mwili.
Okay. Mm.
Yaani anakuwa anahisi kama kuna vitu vinatembea. Sasa wewe unayekuwa karibu yake, utakachokiona kwake ni yeye pengine anajipapatua kwenye mwili wake au anavua nguo.
Mm. Okay. Mm.
Kwa hiyo mtu unatembea hivi, unapita njiani, unakuta yule anavua nguo. Wewe kumbe huelewi ni kitu gani au ni msukumo gani unaomfanya aweze kuvua nguo.
Okay.
Kumbe ni zile dalili anazozipitia yeye za kuhisi kama kuna vitu vinamtembea katika mwili wake.
Vinamtembea mwilini. Okay.
Kwa hiyo katika kuvua nguo kwa mtu ambaye tunaona pengine anavua nguo, yawezekana ikawa ni kuona vitu au kusikia au kuhisi vitu vinatembea mwilini.
Mm. Okay.
Na nyingine, dalili nyingine yawezekana ikawa ni kuwa na imani ile iliyojenga, yani kutokana na kuumwa yeye ugonjwa wa akili, ameanza kuonesha dalili za kuwa na imani isiyo ya kweli katika mazingira halisia, kama vile kuhisi kama kuna watu wabaya wanataka wamfanyie jambo fulani.
Ndio. Okay. Mm.
Hiyo ni moja kati ya dalili kubwa sana ya magonjwa ya akili, hasa hasa ugonjwa wa psychosis. Ya leo ningependa tuzungumzie kuhusu tiba. Nakumbuka siku ile kidogo tulidokezea, lakini leo tuweze kulielezea kiuzaidi.
Mm. Okay.
Tiba yani tiba au kutibiwa mambo haya.
Yes, tuanze kwanza kwa kufahamu kuna dhana ambazo zipo mtaani, kuna watu ambao wanakutana na changamoto kama hizi, wao wamekuwa wakifanya nini hasa, tukiachana na tiba zile ambazo zipo kitaalamu?
Ndio. Ndio.
Mara nyingi watu kama hawa wakishapata changamoto kama hizi huwa wanafanya nini?
Zipo kitaalamu. Asante, asante sana. Uhitaji wa tiba kuhusu magonjwa ya akili
Mm.
ni kweli watu wamekuwa wakiteseka sana.
Wengi, unajua kitu kinachofanya uende kuhitaji tiba fulani inategemea na uelewa wako ulio nyuma yako kuhusu kile kitu. Ndio kitu kinachofanya wewe uweze kuhitaji tiba.
Okay.
Kwa hiyo sasa watu walio wengi kwa sababu ya imani zile tulizonazo katika mazingira yetu, tulizokuwa nazo, tunaamini watu wengi sana kwa sababu ya dalili hizi nilizozitaja hizi ambazo kidogo kama hazieleweki, yani mtu anasikia sauti, unaona maluelue, unahisi watu wanakuloga, unahisi watu wanabaya.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo moja kwa moja cha kwanza kuamini pale, watu wengi sana wanakuwa wanaamini kwamba pengine nachezewa au pengine nalogwa au pengine kuna jambo fulani ninafanyiwa na watu fulani.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo sehemu ya kwanza kuhitaji huduma inategemeana, yawezekana ikawa kwenye hii misingi ya tiba ambayo ya dini ambayo tumejengewa nayo. Mtu anaweza kaenda pengine kwenye sehemu ya kanisa au msikiti, akakutana na imamu, akakutana na padre, au akakutana na mchungaji. Ndio sehemu za kwanza ambazo watu walio wengi tumekuwa tukikutana nao wameanzia huko.
Okay.
Sehemu nyingine ndo kama hizi za kwenye tiba za asili, kwa sababu anaamini kama huu ni mchezo nachezewa, huu ni mchezo ili lipo kati ya kuna watu wananifanyia jambo hili.
Mm. Mm. Ndio.
Cha kwanza kabisa watu wanaanza kufikiria kwamba pengine kuna mchezo mchafu, kwa hiyo ngoja niende kwenye tiba za asili, kwa mganga, kwa nani, anaenda kule.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo hizi ndio sehemu za kwanza ambazo watu wanazifikia za kwanza.
Okay.
Lakini baadaye, baada ya kuona pengine mambo hayajaenda kadri walivyokuwa wanategemea, maana katika hili ndugu wanajaribu kupambana kumsaidia mwenzao au hata yeye mwenyewe anajaribu kutaka kufikia huduma, lakini hajui aifikie huduma ipi.
Mm. Mwenzao, yes. Mm. Ndio.
Ndio maana anaanza kufikia huku.
Mm.
Hatukatai kusali, watu wanasali, wanatakiwa waendelee kusali, kuswali, lakini linapokuja swala la magonjwa ya akili, kwa kweli kitaalamu, njoo hospitalini utibiwe.
Mm. Mm. Sawa na njaa inakuuma unaenda kanisani kusali.
Yani au una ugonjwa wa, tuchukulie mguu umevimba.
Au hata umevunjika
Mguu umevimba au mguu umevunjika, alafu unasema unaenda kanisani.
unaenda
Kanisani utaenda utasali, ila lakini sio kwamba useme usali mguu uliovunjika uunge.
utaenda ndio. Eh.
Nadhani sijui, lakini tusiingilie mambo ya imani za mtu.
Imani za lakini kuna vile vitu ambavyo vina uhalisia vipo ambavyo hata Mungu mwenyewe anasema jisaidie nami nitakusaidia.
Kuna vile vitu ambavyo vina uhalisia. Jisaidie na mimi nitakusaidia.
Lazima uonyeshe juhudi, ndio.
Lakini kwa kweli kwa haya mambo tukikumbuka, kuna kipindi fulani tunakumbuka tuliwaizungumza, lakini kwa faida ya wasikilizaji kwamba mambo haya ya magonjwa ya akili yana asili ambazo yana vyanzo ambavyo vyanzo tulizungumza inaweza kuwa ni kibiolojia kama vile kurithi, kama tunavyorithi ngozi, inaweza kuwa kwenye mlango wa kisaikolojia au kwenye mlango wa kijamii.
Mm. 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 Ndio. Mm. Mm. Mm.
Lakini mambo haya kwa kweli yanayotakiwa tiba ya dawa yawe ni ya tiba ya dawa.
Mm. Okay.
Hizi za maombi, endelea kusali, ombea uendelee vizuri huku ukiwa na dawa.
Okay.
Lakini changamoto kubwa ambayo tunakutana nayo, tunakutana na changamoto za watu wengi wanazifikia kwanza huduma hizi wakiteseka, alafu wameshatumia muda mrefu ndo anakuja hospitalini. Nitatoa mfano. Kuna mgonjwa mmoja tumepata kumhudumia, ametoka mbali kidogo. Yule mgonjwa ameteseka kwa miaka 13.
Okay.
Na anafanya kazi yake, lakini katika kazi yake amepambana katika hiyo miaka 13, lakini ilivyofika katika miaka 7, ilivyofika miaka 6 hii ya karibuni hapa, kwa kweli hata akakwenda kazini akawa anashindwa.
Mm. Okay.
Sasa sisi amekuja kwetu wiki 2 zilizopita, amekuja hospitalini wiki 2 zilizopita.
Mm.
Hii ni baada ya mateso ya miaka hiyo yote.
Mingi, okay.
Kazini kama hawamuelewi, sijui kama nini, ufanyaji wake wa kazi kama umepungua, dalili zote amesimulia.
Mm.
Ameteseka kwa dalili zote hizo ambazo nimezitaja, pamoja na kujitenga.
Ndio. Mm.
Hapendi hata kuchangamana na wengine.
Mm.
Akikaa watu wawili akiwaona hivi anahisi wanamsema, na ni mtu mwenye familia yake.
Na ni mtu mwenye familia yake pia. Okay.
Kwa hiyo kazini kwa muda wa miaka 6 hajahudhuria.
Mm.
Sasa amefikaje hospitalini?
Mm.
Amefika hospitalini kwa sababu amekuja pale na mkuu wake, yani kama HR wake, yule afisa ajira wake, sijui nadhani ndio hivyo.
Okay. Ndio, nimeeleweka.
Kwa hiyo yule HR wake amekuja pale kusema, bwana, tunaomba ututhibitishie kwamba huyu mtu ni mgonjwa, hajifanyishi. Kwa hiyo sasa mimi baada ya kukaa naye kwa muda mzuri kama lisali moja na tukaongea mambo mengi, mwisho wa siku imekuja kugundulika kwamba tangu kipindi hicho alikuwa akiteseka na hizo dalili za kuumwa ugonjwa wa akili.
Mm. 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 Okay. Mm.
Lakini Walikuwa hawaelewi, kwa sababu yeye mwenyewe anakuwa wakati huo haelewi.
Mm.
Huwa tunatumia mfano mmoja kwamba ukiumwa mguu, ubongo ndo unatoa tafsiri kwamba bwana, mguu wako unaumwa, nenda hospitali.
Mm. Ndio. Okay.
Ukiumwa kidole hivyo hivyo, ukiumwa tumbo, ubongo ndo unaotafsiri.
Mm. Mm.
Lakini ubongo wenyewe ukianza kuumwa, kinachotafsiri kinakuwa hakipo.
Yeah, okay.
Ndio maana hata wewe mwenyewe utahitaji kusaidiwa na watu.
Mm.
Watu ndio watakaosema kwamba huyu bwana Stefano tunayemfahamu sio huyu.
Wanaokuzunguka. Okay.
Kwa kweli, kwa haya anayoyafanya, haya si ya Stefano tunayemfahamu, au mtu fulani tunayemfahamu sio huyu.
Kuna shida. Mm. Mm.
Kwa hiyo huyu tumpeleke sehemu apate tiba. Sasa changamoto inapojitokeza ni wale wanaokuwepo kwenye lile jopo la kufikiri tukupeleke wapi.
Okay.